Mimi nina maneno machache tu kwa baba yangu. Ni takriban miaka 19 umetulea peke yako. Sina kitu chochote cha kukupa, sina uwezo wowote. Nina kitu kidogo tu cha kukupa kama shukrani, na nimekupa hiki ili tufurahi pamoja. Tumelia sana, sasa ni muda wa kucheka pamoja. Ulivyonunua iPhone 14 ulitusumbua sana. Sasa mimi nakukaribisha kwenye ulimwengu wa Apple.
Asante sana.
Umepata iPhone 14, kila siku tunapigiwa nayo kelele. Nimeamua nikununulie na saa ya Apple.
Okay.
Kwa hiyo ukivaa hii saa unikumbuke.
Asante sana.
Ile habari ya iPhone 14 ni ya bei na nini iishe. Saa hii ni ya bei kuliko iPhone 14. Kwa hiyo naomba pokea cha kwangu kidogo. Asante kwa upendo, asante kwa kutulea. Najua nikisema nitarudi utanifukuza kama ulivyosema kwamba kwangu sio pale tena, lakini nitakuwa nakuja kukusalimia, bado ni mwanao. Naomba nitakapokuja unipokee kama ulivyokuwa unanipokea. Nitakukumbuka sana. Rafiki zangu wa Morogoro wanajua safari zangu za Dar hazikauki, ni kwa sababu ya huyu baba hapa. Na furaha yangu mimi ni kumuona yeye, na furaha yake yeye ni kuniona mimi. Nimewatunza wadogo zangu, kaka zangu na mtoto wangu, lakini baba huyu amenipa fadhila ya kuendelea kumtunza mtoto wangu hata ambapo muda huo sipo nyumbani. Nakushukuru sana. Nitakumbuka zile safari za saa 9 usiku kunipeleka Morogoro. Nadhani ilikuwa ya mwisho juzi. Nikirudi naenda kwangu. Hiyo nafasi anaichukua mume wangu. Asante sana. Sina kingine cha kukupa zaidi ya upendo wangu. Tuendelee kuwasiliana kama ambavyo tulikuwa tunawasiliana. Video calls zisiishe kama ninavyokuwa Morogoro, kunijulia hali, kujua kama nimekula, kujua kama nina tatizo lolote. Sina kitu kingine zaidi ya neno asante. Uendelee kuwatunza wadogo zangu. Nakupenda sana.
You're my little angel, so baby don't you cry. It's time to spread your wings and fly. If there's one thing this father knows, the hardest part is letting go. But you still always be your daddy's little angel.
Naam, asante sana. Hayo yalikuwa ni maneno ya shukrani, binti akimwambia baba yake na kumshukuru kwa yote, kwa kuwa baba amekuwa baba, amekuwa mama pia kwa watoto wake. Baada hapa nitaomba niwakaribishe wafanyakazi wenzake na baba kutoka Benki Kuu, wanasema mwema, na baada ya hapo tutaelekea katika vikundi mbalimbali.
MC Kato Kisha baby.